Oga anaitwa Modred, ni kijana ambaye nilikuwa nikimfundisha kwa muda mrefu sana. Hivyo basi yeye ndiye atakayekuwa akimwonyesha Zita njia za kupita, ili mradi tuweze kukamilisha kusudi letu.
Sawa, lakini una uhakika kwamba Modred anaweza akatimiza hilo jukumu?
Na ndiyo maana nikaja kwako, ili mradi pindi atakapokosa la kufanya, wewe uwe msaada kwake. Hivyo basi usisite kumsaidia.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini hili ni kwa heshima yako tu Shahidi, vinginevyo nisingeweza kufanya hivi, maana wewe ndo mwanaume pekee mwenye sauti ya mamlaka kwangu. Lakini hata hivyo nimekumisi Shahidi.
Oga, basi wacha mimi niende Bibi Gegedu, kwa sababu naona kabisa unataka kufufua mizuka, na hiyo ni mwiko katika safari yangu.
Sawa, nimekuelewa vyema na nitalitekeleza hilo. Nikutakie safari njema.
Awa.
Shahidi, naomba uwe makini sana katika safari yako, maana bado nakuhitaji.
Mbona tunakoenda hatufiki? Ni mbali sana. Maana kiusema ukweli mimi nimechoka. Yaani nimechoka sio poa.
Pole sana. Wewe ni mboga saba, lazima uchoke. Hata hivyo, bado dakika chache tu tutakuwa tumefika tunakoelekea. Jikaze wewe mtoto wa kiume.
Ya, ni kweli. Mimi mtoto wa kiume, lakini ukweli lazima usemwe, eh? Kwani kama dakika ngapi tutakuwa tumefika? Ili niandae mifupa yangu kisaikolojia. Maana si unajua ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga.
Ya, ila kwa huku lazima ugae na Zita, nyonga tumfahamu. Dula, cha muhimu ni kutekeleza tulichoagizwa. Sawa? Hebu nifuate, acha kupoteza muda mzee.
Sasa mtu unamuuliza tu kiustaarabu, lakini anakujibu kama vile mna ugomvi. Ah. Da. Haya. Ngoja niwahi nisije nikawa chambo mpolini, maana pole yenyewe silijui. Shazadi.
Samahani kakangu, nilikuwa naomba kukuuliza kitu kama utojali.
Sawa, kuwa na amani wala usijali. Niambie.
Asante. Nilikuwa napaulizia kwa Mwasi. Ni kitambo kidogo kimepita tangu nimekuja huku. Hivyo nimepasahau. So kama unapafahamu, nilikuwa naomba unipeleke.
Sawa, lakini ni ngumu kumpeleka mtu nisiyemjua kwa mtu. Vipi kama ukiwa na uadui naye? Huoni kama hiyo inaweza ikawa shida? Labda naweza kukutambua kwanza, kisha nitakupeleka.
Yeah, uko sahihi. Ila labda nikuondoe shaka. Mwasi mimi ni rafiki yangu tangu zamani. Hivyo nimetoka likizo nikataka kuja kuonana naye. Ni vile tu nimepasahau kwake.
Okay, basi haina shida, nitakupeleka. Ninapafahamu anapoishi.
Sawa, asante. Nitashukuru sana kwa ukarimu wako.
Sawa.
Umechaguliwa kuwa mrithi katika ukoo wenu, lakini pia umepata nafasi katika mizimu ya Kumbwana Lodi. Hivyo unapaswa kutambua majukumu yako na sio kujiendesha kimamlaka isiyo.
Sawa, lakini jambo la kupambana na Mzee Dole sio dogo, hivyo nahitaji uwezo wa kutosha kuweza kulikamilisha hili.
Tunatambua, ila peke yako huwezi kupambana na Mzee Dole. Lazima utumie watu waliokuzidi uwezo ili uungane nao, na hapo ndio itakuwa rahisi kwako kukamilisha jukumu lako.
Kivipi? Ikiwa naonekana ni kijana mdogo sana, hivyo huoni kwao itakuwa vigumu sana kuniamini?
Hapana, Shahidi ameshaliweka sawa hili. Kwa sasa wewe ndio utabeba majukumu yake, kwa maana yeye muda wake umeshakwisha, hivyo lazima arudi na ukubali kuwa njia ya Zita ya mafanikio. Hivyo jukumu lako utakuwa ukiambatana na Zita wakati wote mpaka pale atakapopata hazina kutoka kwa Mwasi.
Sawa, nitafanya kama mlivyoniagiza, ila pindi nitakapomaliza majukumu yangu, basi hakikisheni kifo cha Mzee Dole kinatokana na mikono yangu.
Tutakupa nguvu ambayo hiyo itakuwa dira na msaada mkubwa kwa Zita, na wewe ndio utakuwa unajua namna gani ya kuweza kuipanga vita.
Na huo ni uwezo pekee ambao hakuna mchawi yeyote mwenye uwezo wa aina hiyo. Na hii itakuwa ni heshima kubwa sana katika ukoo wenu. Unapaswa kulitambua hilo.
Kaka Shazadi. Usitaki kuniambia kwamba una mafikiri ya kuvuka huu mto? Yaani kaka hapo kiukweli mimi utakuwa umenikosa. Mimi naona tu utafute tu njia nyingine.
Hakuna njia nyingine tofauti na hii. Na ng'ambo ya huu mto ndo tutapata hayo majani. Kwa hiyo hakuna namna Dula.
Sawa kaka, sijakataa, lakini usitaki kuniambia kwamba tukizunguka vizuri huu mto hatuwezi kupata njia ya kupita bila kuvuka hapa. Kaka, kuwa serious basi. Huu ni mto ujue.
Hata mimi sijakwambia ngamia huu. Najua ni mto na ndo maana nimekuambia tuvuke. Sasa kama unataka maisha yako yaishie huku, sawa? Jaribu kuzunguka ama kutumia njia nyingine yoyote tofauti na hii, ndio utajua gharama kilichokuleta huku ni nini.
Leo limepatikana kweli kweli. Sawa baba, sawa kaka, sawa. Lakini kaka Shazadi, lakini ujue mito mikubwa kama hii hauwezi kukosa mamba na majoka makubwa makubwa. Hurumia basi hata maisha yangu.
Pale ndipo anapoishi Mwasi. Ukifika utagonga tu, kama yupo atakuitikia, lakini kama utamkosa basi unaweza ukamsubiri, maana pale ni kwake, atakuja wakati wowote ule.
Oh, sawa. Asante kwa msaada wako. Ila mbona hujanitajia jina lako? Samahani lakini.
Sawa. Naitwa King. King Mzidole, mwana Mazinde. Sawa. Basi uwe na siku njema Pendo.
Wewe umelifahamu vipi jina langu? Na mbona sikumbuki kama nikutajia jina langu?
Sasa kama unasema ukumbuke kuwa umenitajia jina lako, mimi naweza kukumbushaje kwenye hilo ikiwa wewe mwenyewe umesahau kuwa umenitajia? Nadhani ni uchovu wa safari uliokuwa nao, ila kama ukitulia na ukapumzika utakumbuka ni muda gani umenitajia jina lako. Uwe na siku njema Pendo. Na washagali akateleza.
Kwamba nimeanza kuzeeka kiasi hiki kweli? Yaani nimtajie mtu jina nisikumbuke. He. Makubwa haya. Ila ni halali yake.
Gentleman sana. Ni halali yangu kusahau.
Ah zom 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 zom. Ah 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 zom zom.
Mwasi, Mwasi,
Ah zom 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 zom. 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 Ah zom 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 zom.
Odi.
Za siku
nzuri, karibu sana.
Asante.
Mbona umekuja ghafla hivyo? Ah, vibaya hivyo ndugu wangu.
Ah, amna. Ningekutaarifu vipi wakati namba yako haipatikani? Sijui umebadilisha namba. Yaani hapa kwenyewe mpaka nafika kwako ni kwa mbinde. Yaani Mwasi una tabia mbaya wewe. Yaani wewe.
Nisamee bure rafiki yangu. Nilikuwa na majanga hayo, sio ya kitoto. Umepafahamu vipi hapa kwangu? Na ikiwa hata siku moja sijawahi kukuleta. Au ndo mambo ya kidigitali? Una Google tu mpaka kwa Mwasi umefika.
Amna, nilikutana na kijana mmoja mstaarabu ndo kanileta mpaka hapa. Yaani mji wenu mnaishi na magentleman wastaarabu sana.
Ushaanza tena mambo yako. Haya, ni kijana gani wewe gentleman alokuleta na kukuacha hata bila kujua mgeni wake kama amefika salama au amepokelewa au la?
Sidhani, ila huenda alikuwa na mambo yake ya kufanya ndio maana akaamua kunileta mpaka hapo. Aliniambia anaitwa King Mzidore. Nimempenda kiukweli. Vipi? Mbona unashtuka? Kwani unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Nimeshangaa tu kama kaamua kuacha mambo yake na kukuelekeza hapa kwangu. Karibu sana rafiki yangu. Keti pale nikuletee kiti kwa ajili ya mazungumzo.
Haya, asante.
Nguvu na uwezo uliokuwa nao unatosha kabisa kuwa msaada kwa Zita. Hivyo basi nguvu zako hauruhusiwi kupambana na mtu kama Mzidole, maana yeye ni mtu hatari zaidi.
Sawa, ila itakuwaje kama akitaka kunishambulia kama alivyotaka kufanya awali?
Ni sahihi, hilo anatakiwa kumkwepa. Usikae kabisa katika njia yake mpaka siku 3 zipite. Hapo utakuwa umeshakuwa sawa tayari.
Sawa, nitafanya hivyo. Hamna jambo lingine baada ya hili?
Ndiyo. Baada ya kutoka hapa, hakikisha unaenda kutekeleza aliyokuagiza, maana ukifanya hivyo ndio itakuwa njia kamili ya wewe kuona mambo yajayo.
Sawa, ila kuna jambo nahitaji kujua.
Najua Swali na majibu yako utayapata pale pindi nitakapokamilisha jukumu langu.
Pole sana rafiki yangu. Na wewe mwanamke yuko wapi kwa sasa?
Yupo hapa hapa mtaani. Ila ninavyokuambia anaogopeka kinoma. Ni binti mdogo lakini ni mchawi wa kutishia mji. Huwa akiongea neno lake mara moja halijirudii. Yaani kwa kifupi ni tishio la jiji.
Pole sana Mwasi. Lakini kwa nini usichukue hatua kama unaona huko polisi itakuwa imeshindikana? Ungejaribu upande wa pili. Unakubalije kuwa mnyonge? Unakubalije kushindwa Mwasi? Pambana, wewe ni mwanamke.
Upo sawa rafiki yangu. Lakini sasa mimi sina hata chaka nalolijua. Nipo nipo tu. Labda kama una mtaalamu mzuri unayemjua, Konki, ambaye anaweza kuyatatua matatizo yangu, ukinipeleka nitashukuru sana.
Machaka yapo. Nakumbuka kuna kipindi shangazi yangu aliwahi kusumbuliwa na mambo ya Kiswahili. Kuna sehemu tulipelekwa. Ni mbali lakini napakumbuka. Mwasi, ukienda huko matatizo yako yote yatakwisha. Kikubwa kuwa na imani.
Kiukweli nitafurahi sana. Maana nipo nipo tu kwenye hii dunia. Sijui inaenda mbele au inarudi nyuma. Na hata sielewi nipo kwenye sayari gani. Kiukweli nitashukuru sana kama huyu mtu ataweza kunisaidia tatizo langu.
Maskini. Pole mwaya, ila kila kitu kitakuwa sawa. Niamini mimi.
Asante.
Mbona imekuwa rahisi sana Mzidole kuweza kukushinda wewe, aliyakuwa umetoka katika ardhi tukufu na teule ya Tornado.
Unasema rahisi? Kwa sasa Mzidole ana uwezo mkubwa sana, na ndio maana ilikuwa vipesi yeye kunishambulia.
Sijabahatika kupimana naye, ila kiukweli namtamani sana, maana alipogusa kwa sasa ni pabaya mno. Sitakubali hata siku moja kumwacha akiishi. Labda mimi sio Kizigo Samnamweza, atawasumbua wachawi wote, moto wangu hatauweza. Mama yangu Mama Amadi, siku ya kumkamata, siku ya kumshika, nitamfinyanga finyanga kama tonge la ubwabwa na maharage. Nitamsweka mdomoni, nitaendelea kumtafuna. Huo ndio utakuwa mwisho wa Mzidole, hatowasumbua tena.
Haya sawa, ila unatakiwa kuelewa tu kuwa mtu unayepambana naye sio kumwingilia kwa mihemko kama unafunga ndoa kwa ajili ya hisia na sio upendo. Siku hisia zikiisha, angalia ndoa isije ikakushinda Kizigo.
Maskini mtukufu malkia wangu, naona kabisa ushaanza kuingiwa na roho ya uoga. Kwa hiyo unafikiri tutasubiri mpaka lini kuona akiendelea kuua watu wetu na sisi tukiangalia? Lazima tumshikishe adabu. Hii sio ngoma nyekuba kusema kila mwali atafunga bugina. Na kuahidi nitamnyoosha.
Sawa, ila jukumu langu ni kukumbusha tu Kizigo. Siku zote hasira za mkizi basi huwa ni furaha kwa mvuvi. Angalia lisije likakukuta jambo.
Zita, malkia wangu, nimenyamaza kimya kwa muda mrefu sana, lakini kwa hili sitakaa kimya. Lazima nimuue Mzidole, lazima nimuue.